Maji, leta maji, leta maji, leta maji. Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Let's hit 80K subscribers, then 20 to 100. So make sure you subscribe, umelike video na pia ukaweza comment. So mkiangalia hapa hivi niko na Saráh na niko na Ramsi. So tumekuja kutembelea Saráh hapa. Mwanzo amenipigia simu akaniambia, "Levyne, kuja hapa hivi, there's something that we need to talk." So mimi niko hapa, nimekuja hapa nataka kujua anasema nini. Ramsi, mambo vipi?
Guys, mko aje? Mko fit, mnaendelea poa? Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni hapa hivi by the way niko poa by the way, namshukuru Mwenyezi Mungu maana ni bora wa afya by the way. So guys, venye mnaona tuko hapa hivi, tuko na Tail Girl na tuko na Levyne. So venye mimi niko hapa, the girl jana by the way alikataa kuongea. After amekataa kuongea hiyo yote tulimbembeleza hapa, nyinyi hata mlishuhudia tukaona. So tena mimi nashangaa like ana record video anatumia watu WhatsApp kwa anakilia, anasema that anataka tu usaidizi, eti yeye ako ready kufanya, yani ku reveal everything. Ako ready, nimeongea nini pole. Ako ready yani kuongea kila kitu. So si ndio maana tukatekio nini, cause wanasema kama mwenyewe amefanya kucall na ametumia hizo video za kibeg kuwa anataka kufanya nini, si itakuwa tu best kama tutafanya nini, kama tutafika hapa hivi. So mwenye alifanya kitendo chenyewe ambaye ni Obinna, tukamrequest kama tunaweza kuja na yeye, but akasema ye kwanza ameenda kwanza check up hiyo hospitali kwanza, cause walikuwa wamempanga atakuwa anarudi kwa hivyo check up akufanyiwa nini sijui ni sielewi. So ndio maana tumefika hapa hivi na Obinna na Levyne tukuje tumuone. So leo at least leo amejikakamua, ndio maana yako hivi amesimama, though anasema hata vile amesimama hivyo si nini,
Inasumbua?
si venye yani si unaona hata vile amesimama design nyingine hivi ni kama ya kubend cause ako na nani wake huku nyuma. So wacha tuone hiyo ukweli yenye amesema kuwa anataka kutupea ni gani, cause mi by the way jana nimetry kumuongelesha pale, lakini alikuwa na venye mliona alikuwa ananijibu na urudi, alikuwa na urudi fulani ndani yake, unaona. But kama amejirudia na amejua yeye ni nani, wacha tumpatie hiyo chance tumsikize, tujue anataka nini na ama kuna nini ambacho anataka kutuambia. But mimi kitu naweza tu mwambia saizi kama jana venye Saráh, mimi kitu nitakuweza kuambia saizi, last time ukikuja wakikutoa roskoko kwa uso, ulisema kuwa umeamua kuchange na uko ready kupeana details za Sàally, si ndio? Which is hatujui kama details zenye ulitupatia kama ni za ukweli. Mimi naweza sema mimi siwezi jua kama za ukweli ama naweza jua kama za ukweli, but the one mwenye amekufanyia hicho kitendo ndiye anajua, na yeye mwenyewe ako na sababu gani ya kukufanyia hivyo. Cause mimi nilimuuliza but akasema kuwa ako na reason kubwa sana, unaona, yenye hata mimi mwenyewe hawezi niambia, unaona. But mimi siwezi, unajua mimi hiyo ni mambo yake, unaona. Na pia mimi side nyingine naweza sema namsupport kwa sababu gani? Juu pia mimi niko na uchungu wa vitu zangu, unaona. Cause saizi mmenifanya nikarudi zero. Nirudi zero after vile napigana hizi maneno yote napigana nayo huku na huku na huku na huku, bado tena mmenirudisha zero, unaona. Like kuja kuchukulia msee vitu zake, unabeba hadi manguo zangu manini na nini. Hata nashukuru Mwenyezi Mungu kuna some of nguo zilikuwa kwa kamba nje, unaona. Lakini saizi ningekuwa nimerudi zero kabisa. Ningekuwa niko 0 0 0 0 0 0. So hata mimi sielewi sababu kuu ya nyinyi kuja kwa nyumba paka mnanibebea maboksa nini. Sasa sijui hizo boxer hata because mimi na believe mtu akuibia nguo yako ya ndani kuna kuwa na sababu kuu sana, unaona. Labda mnataka kuniharibu sehemu zangu za siri, sielewi, unaona. But mimi nikakwambia tu like saizi wewe huwezi enda kupanda gari unaona tu like hii gari dereva ni mlevi, alafu unapanda hiyo gari una expect akufikishe mahali penye unaenda ukiwa salama. Kuna kitu ambacho kitatokea huko mbele, unaona. Sasa nakwambia wewe kwa Sàally usijifanye mzuri kwa Sàally. Kwa Sàally atafanya maisha yako yaharibike kabisa. Sasa hata saizi atafanya upoteze uhai wako. Kwa Sàally don't care. Unaona? Na kitu yenye mimi niliwaambia, mimi najua Sàally u don't care wake kuna kitu inafanya Sàally yako hivyo. Cause Sàally mimi najua kuna mtu ako nyuma yake.
Mwenye anapatia Sally kiburi. Lakini wewe hapo ungekuwa unataka kwa hali yako ya kawaida, ungekubali tu useme kuwa Sally yako hivi na hivi na hivi na hivi, ama mkubwa wetu ni hivi na hivi, because mimi niko sure, unaona? Hata unaona kwa kampuni kuna kuanga na boss na hao watu wengine mpaka tufikie wafanyikazi, unaona? So mimi which is najua Sally paka lazima ako na mtu anafanya nini? Anampatia hicho kiburi, unaona? So wewe kama uko hapo hivyo Saráh unamtetea Sally sana hivyo, si jambo poa, cause wewe ndio unaendelea kuumia. Niko sure saizi venye Sally amejua umefanya kitendo fulani, sijui kama mmeongea naye ama sijui nini. Unaona? Wewe ndio unaweza tu jua ukweli, but mimi niko sure hata saizi maybe hata mwenyewe hata ukimwambia nikuje nifanyie kitu fulani hawezi kuja kukufanyia. Unaona? Sally najua anafurahia kuwa ukifanya nini? Ukiwa unamfanyia kazi. Unaona? Na mimi trust me, hata kama Sally unamfanyia kazi, yeye maybe yeye anajua penye yako unamfanyia kazi. Lakini kama ni payment anapata, trust me, wewe unakula hata 10% ama 5%, but yeye anakula pesa mingi sana. Unaona? Cause yeye anatumika kulaghai wanaume. Unaona? Na Sally ni nguvu zenye amepewa ndio zinafanya anakuwa na kiburi. Wewe saizi hauna nguvu. Kuna nguvu yote uko nayo? Hauna nguvu yoyote. Sasa kama saizi hauna nguvu yoyote, mbona tu usikubali urudi nyuma, urudi chini, ukubali upeane details zote za nani? Za Obinna.
So kitu ya kwanza, this water mixed with salt na ikaombewa.
Cause mimi sioni kama itajenga. Eh?
So mi kitu ya kwanza ni pastor, na pastor leo akaniambia kwanza ukuje kumeet msichana umwagie haya maji. So na kumwagia haya maji so that ni confirm is it you ama it's an image inatumika hapa. Okay.
So mimi na leo nimekuwa walai, unaona?
So unaweza pata wewe ni ghost pia.
So mimi kitu nitakwambia, najua nimeongea mingi, but hii kuongea kwangu mingi Saráh, eh? Mimi saizi nakuongelesha kama brother yako. Saizi nakuchukua kama sister yangu, unaona? Si that nakuonea huruma, no. Ni like nimetaka tu take tu an advice tu kiasi yenye itakusaidia mbeleni. Saizi Richi anakaa life poa, hata kama mmekuja mkamwibia, which is niko sure nyinyi ndio mlifanya the same same things too. Unaona? Lakini at least ako huru. Hakuna kitu inamdhuru. Unaona? Mimi nilikosa nikakosea brother yangu, venye nilikubali makosa, niko huru. Unaona? Hakuna kitu inanifanyikia. Mbona wewe usione mfano wa Richi ufate? Mbona usione mfano wangu ufate? Unakubali kufuatana na mambo ya Kenya haisaidii. Hakuna penye itakujenga. Kubali tu kurudi sawa, useme kila kitu, upeane vitu zenye unajua penye ziko, any detail ya Sally yenye unajua. Mbona usikubali tu upeane? Itakusaidia mahali. Trust me, itakusaidia mahali na utakuwa huru.
Yeah. So ukiona Ramsey anaongea hivi, leo tumekuwa na pastor. Pastor amesema kwamba unatumika na hautaki kukubali. Unatumika na hautaki kukubali. Mkia upo bado ama haupo?
Upo.
Upo, si ndio? Jana haukuwa able hata kuamka. Sasa umejikokota uka make sure umeamka, si ndio?
Mm.
Unaendeleaje?
Bado nang'ang'ana tu. Bado nang'ang'ana, sina nguvu.
Una nguvu.
Eh.
Saráh, jana nilikuambia nitaenda na leo nitarudi na ningetaka kusikiza kutoka kwako. Fans wengi wameongea na mimi kwenye wamekuja inbox wakaniambia, Levyne, huyu msichana si aombewe. I did the same thing. Kuna vitu zingine mliambiwa nisiweke on camera na sikuweka on camera. So wengine mnaweza kuwa mnajiuliza. So vitu zingine sikuweka on camera, nimeweka on zingine, vitu zingine itabidi nimechezanga behind the scenes. Si lazima niletange hapa like kila mtu aone, so that the movement inaendelea ikue a good one. So huyu msichana hapa aliniambia nikuje jana. Mkiangalia kama kuna maji nimemwaga hapo, yako hapo, sijui tena niyalete tena. Hebu camera person nisaidie. Haya maji. Haya maji yameombewa na yakawekwa chumvi, yako kwa holy water and everything. Yakaombewa. So mimi niambiwa ya maji vile nimemwaga hivyo, nimwagie hivyo, ama pia I can use this. Nafanya hivi nikisema in the blood of Jesus, in the blood of Jesus, in the blood of Jesus. So I was directed to do so. So nimefanya hivyo na this, huyu ni Saráh, sio image. Juu wengine mlikuwa mkisema like inaweza kuwa an image iko hapa. So this is not an image. This is Saráh. Na pastor amesema kwamba Saráh anatumika.
Saráh anatumika, but yeye mwenyewe hataki kukubali. So leo nimekuja hapa nisikie Saráh ako na maoni yapi, anasema vipi, na Ramsey Obinna alisema vipi?
One thing mimi acha nikwambie kitu. Kwanza kitu yenye nimefanya sasa hizi hata nikatry kupatia Saráh that advice ni kulingana na pastor venye ameongea, unaona? Cause unajua yule ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na yeye kitu ambacho amekiona haizi kuwa amekidanganya, unaona? Na pia mimi niko sure of kwa kuwa pia Richie alikuwa kwa hiyo situation na pia kweli Richie alikuwa anafanya nini? Anatumika, unaona? Ni kweli vitu zenye pastor ameongea ni mingi, vitu zenye pastor amereveal pale ni mingi sana. Zenye Saráh kama atakubali kweli aongee hizo vitu kama zenye pastor ameongea, mi kweli nitafanya nini? Nitajua kweli Saráh pale ni kutumika anatumika.
Yeah, so guys,
Cause Obinna yeye amesema kuwa yeye hana chanzo, hana vita kubwa na Saráh, but anajua vitu ambazo Saráh amezihold na ambazo anajua akizitoa zitamdhuru Sally mahali ni mingi sana. Cause imefika at a point pastor akisema kitu eti kuwa this girl anajua secrets mingi sana za Sally. Unaona? That's why Sally amekuwa like, unaona wao watu wengine wenye wamekuwa hapa around wamesema like hata kama wale wanajua mambo ingine but si kama huyu. Huyu kuna mambo mingi sana yenye anajua. So that's why unaona anajaribu kumpatia advice, ajaribu tu, yani Saráh, jaribu tu kurudi kwa senses zako. Ujue we ni nani. We ni mwanamke bado utahitaji kuoleka. Utahitaji kuwa na familia yako. So ukifanya kitu ambacho unafanya, trust me mama. Acha hata nikuite tu mama. Hakuna penye itakujengea, inakuharibia. Wewe utafikiri inakujengea life kesho, kumbe inakuharibia. Sasa acha nikwambie saizi, hata kama mimi niko hapa saizi, nikuja hapa saizi niibie Levyne maybe hata saizi Levyne maybe anibie hata kama ni 10,000. Nikose kumrudisha. Trust me, kuna njia yenye nitalipia hiyo pesa na sitajua nimelipa hiyo pesa. Kuna mahali itanicost mahali yenye nitakuwa nimelipa. Usichukua kitu ya mtu mwenye unaona anatoa machozi alafu unafurahia. Kuna mahali hata kama si wewe, kumbuka kuna kizazi kinakuja nyuma kitalipia hicho kitu.
So Saráh, mambo, nimekusalimia kwa mara ya pili.
Poa.
So kuna kitu ulikuwa unataka like useme ama vipi?
Mimi nilikuwa nataka kuambia ukweli, mimi sitaki kuteseka tena.
Unataka kusema ukweli, hutaki uteseke tena. So kitu cha kwanza ningetaka kuuliza kutoka kwako, unaongeanga na Sally ama huongeangi na Sally of late?
Sijaongea naye. Sijaongea naye kuanzia juzi.
Kuanzia juzi. That means umekuwa ukiongea na yeye, si ndio? Guys, ukweli wa kwanza ndio huu. Saráh anasema amekuwa akiongea na Sally hapo nyuma, lakini kuanzia juzi, that means tangu vitu zianze kugeuka hapa hivi ndio ameacha kuongea na Sally. So vitu zilipotea kwa Ramsey ama Obinna, ulihusika? Tu hapo kusema ukweli. Ulihusika?
Sally alitutuma.
Aliwatuma. Umesikia Ramsey?
Na sasa mtu tenye sasa ameongea. Sasa mimi nataka tunaona vitu anaongea zimesikika ama zikusikika. Sisi nani aliongea pale? Sasa acha tu aendelee kuongea ukweli wote.
So up to that, fans or family mshasikia. Alitumwa na amekuwa akiongea na Sally.
Mi naweza waambia tu ukweli, mi Sally nimekuwa naongea naye, but since nianze kuteseka Sally sijakuwa naongea naye. Hata nikiwaambia mwanzoni nilikuwa naongea na Sally.
Nini mbaya?